Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Unyama kabisa yani.
Mzee wa kujichora.
Bwana, leo kwanza tunakuwateremshia kipigo cha magoli, yani mvua ya magoli leo.
Bana, hapa imeandikwa Mungu ibariki Tanzania.
Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, na mimi ndo mzalendo wa kweli kama navyosomeka huko nyuma.
Maandishi yanasema mimi mzalendo wa kweli. Bana, hii idea ya kujichora chora hivi ilitoka wapi?
Hii ni mimi mwenyewe nimedesign tu idea yangu ya kujichora, ndo ndivyo ninavyoingia uwanjani kwenye timu ya taifa.
Unashangilia mwanzo mwisho.
Yaani mwanzo mwisho ndio idea yangu hii. Lazima nibakie tumbo wazi, alafu nipige idea niangalia kutokana na mchezo husika. Kwa mechi ya leo ni muhimu. Mechi ya leo ni muhimu na mechi ya leo tukishinda, yani itatupelekea kwa nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua nyingine inayofuatia.
Bana, mechi iliyopita ulikuja hapa na staili yako na tukaibuka na ushindi.
Na leo tena ndo ushindi zaidi ya ule.
Leo tena hapa juu umepiga nini?
Yaani ushindi zaidi ya ule. Hii chani.
Hii chani, kombe la chani, goli linabaki nyumbani.
Kombe la chani. Hili kombe letu. Hili kombe letu.
Unamwambiaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Namwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunampongeza kwanza kuweza kuisupport michezo. Pia tunamuomba asikate tamaa, aweze kutusapoti, kuisupport michezo, kwa sababu viongozi wa michezo kutoka viongozi wa michezo wanafanya kazi kubwa sana. Ukijumuisha huyu rais wa mamlaka, wizara, waziri wa wizara, huyu nani Kabudi na makamu wake, pamoja na huyu rais wa TFF Wallace Karia, wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wenzangu tujitokeze viwanjani tuweze kuwapa support wachezaji wetu. Viongozi wanafanya kazi kubwa sana kuweza kufanyisha michezo iweze kusonga mbele. Hii sisi Taifa Stars ni timu nzuri sana. Taifa Stars ni timu nzuri sana. Marekebisho madogo madogo tu yanaweza kupelekea sisi kwenda kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Unaona kombe linabaki nyumbani?
Kombe linabaki nyumbani bila wasiwasi aina yoyote. Ni sisi wenyewe kuamua kama libaki au lisibaki. Tukiamua kushikamana, kuweza kuwapa support wachezaji wetu, kila kitu kinawezekana, tunaweza kombe likabakia. Kwa sababu mpira unacheza mchezo wa wazi, hakuna asiyeona. Taifa Stars kila siku inazidi kwenda wanaweza kuimarika kwa wazuri zaidi ya nyuma. Kwa hiyo juzi wamecheza mechi nzuri na leo utaona vitu vizuri zaidi ya vile vya juzi.
Oh, kumbe leo tunaona mpira mzuri zaidi.
Yaani zaidi ya ule.
Bana, mzee wa kujichora mbona una morali sana.
Juzi yani ikishafika swala la taifa waga sinaga mambo ya timu zingine yani. Ndio nilivyo yani siku zote yani. Ukishaleta swala la taifa ndivyo nilivyo, kwamba mimi nakuwa na taifa kwanza, vitu vingine vinafuatia. Usipokuwa mzalendo hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuwe wazalendo ndio tunaweza kufanikiwa kwa jambo letu. Lazima tushikamane, tuwe kitu kimoja ndio tunaweza kufanikiwa. Lakini tukileta utofauti wa timu hizi mbili, shehe wangu nakwambia tuweze kufika kokote. Natupasa tushikamane, wachezaji wanahitaji support yetu. Kwa hiyo lazima tushikamane, tuweze kujitokeza viwanjani kuweza kuwapa support. Ndio jambo la msingi. Vitu vingine vinafuatia tu. Kwa hiyo tukiwa njia moja, tukiwa reli moja, na imani tunaweza kufanya mambo mazuri, kombe la taifa likabakia Tanzania. Rais wa TFF anafanya kazi kubwa sana. Yaani kwenye uongozi wake kafanya vitu vingi sana. Stars tumeiona sasa hivi kama kwenye mashindano ya AFCON pale Morocco, tukiwa na kocha Morocco. Unaona vitu vinashabiana shabiana hivyo. Tuko AFCON Morocco, tukiwa na kocha Morocco. Alafu pili, hiyo Taifa Stars 2027 na sisi ndio tupo katika wale wa zile timu nchi ambazo zinaandaa za kwenda kufanya kwa maandalizi kama nilivyokuwa CHAN hivi, Kenya, Uganda na Tanzania. Hata 2027 itakuwa Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo ni masuala ya kujivunia kupitia viongozi wetu. Viongozi wetu wanafanya kazi kubwa. Sasa ni zamu yetu sasa sisi washabiki pamoja na wapenzi wa soka wote kwa ujumla ni kwenda kuonyesha support yetu ili kwenda kufanikisha jambo letu. Ni hilo tu, hakuna jambo lingine.
Bana, mimi nikushukuru sana. Bana, tupate picha moja kali sana hapa.
Asante sana.